Ligi ya Santana kwa siku ya jana tukashuhudia Sevilla wakibuka na ushindi wa goli 5-3 dhidi ya Levante. FC Barcelona wakiwa kwa nyumbani wakafungwa goli 2-1 dhidi ya Real de Madrid. El Clasico mambo yalikuwa yako namna hii. Naamini katika matokeo haya hayakuweza kushangaza.
Hakika jana siweza kushangaa sana, lakini niliona kiwango bora sana kutoka kwa timu ya Real Madrid, lakini vile vile niliona kiwango bora zaidi kwa upande wa Barcelona. Ni Barcelona ambayo ina promising player. Kiukweli naomba nirudie, Ansu Fati ni mchezaji mzuri, anachokihitaji ni muda na kuanza kuzoea mazingira ya Camp Nou. Lakini naweza kusema Don Carlo aligundua kwamba Ronald Koeman na Barcelona yake watachezaje. Alijua kabisa Barcelona ina mfumo na inapenda zaidi kumiliki soka kuliko kitu chochote, akawaacha wacheze. Wakati anawaacha wacheze, akamwacha Jordi Alba pamoja na Karim Benzema na Vinicius Junior wapate namna ya kupita, si ndio? Wakapita tukaona, na nikwambie tu dakika almost zilikuwa ni dakika 3 ambazo zilitupa mabao mawili, kwa sababu almost mpaka dakika ya 80-90 Real Madrid alikuwa mbele kwa bao 1-0, bao la Alaba, lakini baadaye tukaona zinapigwa comeback, Barcelona wakaenda wakapigwa bao la pili Barcelona, lakini baadaye tukamwona Aguero akienda kukiria, Aguero ambaye amenenepa mjomba, nikaona Aguero ni kipande cha baba, lakini unaona Barcelona kuna namna ambavyo wanacheza vizuri, bado wapo katika ile misingi yao ambayo tumezoea kuicheza, lakini wanakosa wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kuamua game. Na inawezekana jana ungekuwa ni utulivu wa bwana Karim Benzema, inawezekana jana Barcelona walikuwa na halali ya kutota sio chini ya mabao 3, kwa sababu kuna nafasi kama mbili hivi za wazi ambazo alizipoteza, na tena kuna nafasi moja yeye alikuwa kama beki akaamua kuokoa, nadhani ilikuwa ni kama kukosa concentration, lakini ulikuwa ni El Clasico. Na jana kitu ambacho nilisema hapa, nilizungumza kwamba tunaenda kuishuhudia El Clasico ambayo haina majina makubwa, lakini tunaenda kuona ufundi mkubwa. Ni kweli ufundi jana tumeuona, vimepigwa vidaris, visheti vikipigwa. Kwangu mimi Don Carlo jana alikuwa, ama Carlo Ancelotti alikuwa sahihi kuacha Barcelona wacheze, akatumia counter attack, na ni kweli amewahukumu.
Okay, kwa jinsi mchezo ulivyokuwa kwa siku ya jana, tukitizama El Clasico kwa upande wa FC Barcelona jinsi wanavyokuwa wanafanyaga katika misimu iliyopita, pengine kwa msimu huu tuione FC Barcelona ikipata kikombe chochote kile walau ligi.
Mjomba, hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu namna ambavyo anacheza Barcelona. Hiyo ni ngumu kwangu mimi, naweza nikasema sio sasa, kwa sababu hata ukitazama kikosi chao kimejawa na vijana wengi, si ndio? Unamwangalia Frenkie de Jong, unamwangalia Eric Garcia, unamwangalia Sergio Dest, unamwangalia Ansu Fati, ni vijana ambao ni wadogo, wanahitaji kutengenezwa. Ukiachana na Sergio Busquets, ukiachana na John, ukiachana na Memphis Depay kidogo, hawa ndio ambao wanaonekana kidogo umri wao umeenda, ambao wanajaribu kusaidia vijana waweze kupata experience, lakini ni ngumu sana kuitazama kama Barcelona ni title contender, labda kama baadaye moto wa Atletico Madrid utazimwa, kama Atletico Madrid watarudi chini, inawezekana tukaiona Barcelona. Lakini kwangu mimi title contender inawezekana akawa Real Madrid, japokuwa naye hajawa na mwendelezo wa matokeo, kwa sababu amekuwa na on and off nyingi. Hii game anashinda, hii game anashindwa kupata matokeo, kwa sababu kabla ya hapa tayari alipoteza kwenye UEFA Champions League dhidi ya Schalke, game ambayo mimi na wewe hatukutarajia kama anawezekana akapoteza.
87.5 Kili FM.
Production present.